Kwa hiyo kwa namna pekee nakukaribisha katika siku njema ya leo tarehe 27 mwezi wa 8. Mungu imempendeza tuendelee kuyatafakari yaliyo yake na zaidi katika habari za kuendelea kukulia wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kila mara nakwambia kwamba Mungu aangalii kukubariki wewe, ila Mungu anaangalia wewe ubadilike kwa ajili ya hizo baraka. Yaani Mungu anakuhitaji wewe upate kubadilika kwa ajili ya hizo baraka unazozihitaji. Kwa hiyo Mungu aangalii kukubariki, ila Mungu anaangalia wewe ubadilike kwa ajili ya hizo baraka. Kwa watu wengi wanaomba kubarikiwa, lakini watu ni wengi hawaombi kubadilika na kubadilishwa kwa ajili ya kufaa zile baraka ambazo wanaziomba. Kwa hiyo utakuta mtu anaomba kitu fulani, anaomba baraka, anaomba kubarikiwa, anaomba kuvushwa, lakini hawezi akaomba Mungu apate kumbadilisha. Ni wachache sana wanaoomba kubadilishwa utu wao wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naenda kufundisha kwamba ukombozi wa kwanza ni kuacha tabia mbaya. Ukombozi wa kwanza ni kuziacha tabia mbaya. Wewe ni binti, ni mama, ukombozi wa kwanza ni kuziacha tabia mbaya. Unajua kuna watu sasa hivi wanazunguka kule na kule, anahitaji Mungu awakomboe, Mungu asaidie, Mungu abariki, Mungu awainue, Mungu apate kuwabariki, wapate fedha, wapate kazi, wapate nini. Lakini ukombozi wa kwanza, uwisho wa kwanza, badiliko la kwanza ni la kuacha tabia mbaya. Badiliko la kwanza ni la kuacha tabia zozote zisizofanana na Kristo. Unanisikiliza binti, mwana wa Mungu, unanisikiliza?
Amen.
Ni kijana, ni mama, ni yeyote, tabia yoyote iliyo mbaya isiyomlingana na Kristo, hiyo inabidi ife ndani mwako kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo.
Simu yako Amen.
Kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 22 hadi 24. Waefeso sura ya 4 22 hadi 24. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza. We binti unayenisikiliza, we mama unayenisikiliza, we mwana wa Mungu unayenisikiliza, ni kwamba maandiko haya yanatuambia kwamba mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani. Kitabu cha Efeso sura ya 4 22 hadi 24. Waefeso sura ya 4 22 hadi 24. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza. Mwenendo wa kwanza, mwenendo wa kwanza. Wewe kabla hujaokoka wewe ulikuwa ni mtu wa hasira. Kabla hujaokoka wewe ulikuwa ni mtu mwenye wivu. Kabla hujaokoka ulikuwa ni mtu mwenye ila, mwenye usuda, mwenye matamanio, mwenye tamaa. Na kitabu hiki kinatuambia kwamba mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani, utu wa zamani, utu wa zamani. So kuna watu ambao wapo makanisani, upo kanisani, umeokoka, ndio umeokoka. So unavyookoka unakuwa na utu wa kale. Unavyokuja kanisani unakuwa na utu wa kale. Utu wa kale unavyoingia kanisani unaanza kugeuzwa kwa kuvua mwenendo wa zamani. Kwa sababu mwendo wa zamani ni mwenendo unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Anasema na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki ya utakatifu na utakatifu wa kweli. Kwa hiyo ukombozi wa kwanza uanza ndani. Unanisikiza kwa makini? Ukombozi wa kwanza unaanzia ndani yako. Ukombozi wa kwanza unaanzia ndani yako, ndani ndani. Kwa ukombozi wa kwanza sio tu, au badiliko la kwanza sio tu kutoka kwenye shida, kutoka kwenye umaskini, kutoka kwenye tabu fulani, ni pia kutoka kwenye tabia na mwenendo unaompinga Kristo. So tabia yoyote iliyoko ndani mwako, tabia yoyote, mwenendo wowote ulioko ndani mwako unaompinga Kristo unabidi ufe kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa watu wengi Wamekuwa wakizani kwamba wachawi wana access sana na maisha yao, shetani ana access sana na maisha yao. Nataka nikwambie, mizimu, wachawi, waganga, si mapepo hayana access na maisha yako, bali wewe unaweza ukawa ni sehemu ya kutengeneza mwanya wa hayo mapepo kupata nafasi katika maisha yako. Lakini ukibadilika mwenendo wako, utu wako wa ndani ukibadilishwa, ukamfaa Kristo, ukaenenda sawa sawa na Kristo, nataka nikwambie hakuna pepo na hakuna roho yoyote itakayoweza kuchukua nafasi katika maisha yako.
Amina.
Kwa hiyo lazima mwenendo wako ugeuzwe, mwenendo wako wa ndani ugeuzwe, uumbiwe utu upya, uumbiwe utu upya. Kwa nini? Mtu yeyote ambaye ana tabia isiyomfaa Kristo, huyu anampinga Kristo. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorintho sura ya pili sura ya 5 mstari wa 17. Unanisikiliza kwa makini?
Amen.
Nisikilize kwa makini, itakusaidia sana. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Umeokoka, upo kanisani, upo kwa ajili ya ukamilisho, unakamilishwa kanisani, umeokoka. Maanake yale ya kale yote utaanza kuangalia kale ulikuwa katika menendo, yani vitu vyote vya ukale, vyovyote vya ukale unabidi ubadilike. Na hata kama unanisikiliza umemkiri Yesu Kristo kuwa na Mwokozi wa maisha yako, bado hujageuzwa nia ya ndani, unabidi ugeuzwe leo katika jina la Yesu Kristo. Uwe kiumbe kipya kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa mtu akikwambia tabia mbaya, tabia mbaya, tabia mbaya ni mwenendo unaoendelea kujengwa ndani ya mtu ambao hauendani na tabia ya Kristo. Tabia mbaya ni mwenendo unaoendelea kujengwa ndani yako ambao mwenendo huo hauendani na tabia ya Kristo. So kuna watu ambao wameokoka, umeokoka, na hata kama hujaokoka inabidi uokoke. Kwa nini? Ili ndani yako kusiendelee kujengeka tabia au mwenendo usioendana na Kristo. Kila mwenendo usioendana na Kristo ni tabia mbaya.
Amen.
Mfano wa tabia mbaya ni hasira. Hasira ni binti una hasira, ni mama una hasira, yaani ukishikwa hasira, hasira, hasira ambayo huwezi kudhibiti, haziwezi, zisizodhibitika. Mfano mzuri ni Kaini. Kaini. Kwa kumbe ukiwa na tabia mbaya, we mwenyewe unafungua mlango wa kumpa shetani nafasi katika maisha yako. Tabia mbaya yoyote ndio huwa ni mlango wa mapepo, huwa ni mlango wa shetani, huwa ni mlango. Nakuta una hasira, hasira. Mfano mzuri ni Kaini, kitabu cha Mwanzo sura ya 4, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 7. Kaini akashikwa hasira, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Sikiliza, jiazali, jiazali, jiazali hasira kukaa kifuani mwako. Hasira ikikaa kifuani mwako utajikuta umefanya vitu vibaya sana. Ni binti una hasira, binti una hasira, maana yake ni mharibu wa kesho. Mama hasira za nini? Kijana hasira, baba hasira, maana yake unaweza ukaharibu. Hasira, hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutopata kibali. Mungu mwenyewe anamwambia, akasema kama ukitenda vyema hautopata kibali, hutapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko. Kwa yoyote hapa ambaye ndani mwake kuna katabia kabaya, manake dhambi inamnyemelea. Dhambi inamnyemelea mtu ambaye ndani yake kuna tabia mbaya. Anasema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Maanake kushinda kuko mikononi mwako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijua udhaifu wako ni hasira, udhaifu wako ni udhaifu fulani, lazima hapo unamhitaji Mungu. Ombea udhaifu wako. Tabia ambayo ni uongo, chuki, kisasi, kiburi. Yaani kuna mabinti ambao unaweza kukutana nao wana viburi, ni hatari.
Na kuombea rehema. Ni mama kwenye familia yako, ni mama umeolewa kwenye familia yako, baba ni mtoto, ni kijana. Kiburi, kiburi, kiburi. Kwa nini? Mungu waga anawapinga wenye viburi. Wenye viburi wote Mungu waga anawapinga. Kiburi. Umeonya kidogo, kiburi. Kiburi. Wivu, wivu ni yani tabia mbaya. Wivu. Kilichomfanya shetani akasema nitainuka hadi nitaenda, maanake ni wivu. Wivu. Wivu ndo waga unampelekea mtu kujiinua. Kujiinua, wivu. Tabia mbaya, uasherati, uzinzi, tabia mbaya. Tabia mbaya ni uvivu. Uvivu ni tabia mbaya. Tabia mbaya ni uchungu wa moyo. Uchungu wa moyo, kubeba machungu ya moyo kiasi ambacho unaweza ukawaumiza hadi wengine. Tabia mbaya ni kutokusamehe. Kutokusamehe. Mtu amebeba mtu moyoni kiasi ambacho hawezi akamsamehe. Tabia mbaya ni maneno mabaya. Tabia mbaya ni unafiki. Tabia mbaya ni kutokuwa mwaminifu. Ninakuombea, ninakuombea, ninakuombea upate badiliko, ugeuzwe nia yako, utu wako wa ndani ugeuzwe, ufanye kuwa mpya katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Wagalatia 5:19-21, Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 hadi 21, anaongelea matendo ya mwili. Ni maombi yangu kwako upate kushinda kila tabia mbaya, kwa sababu tabia mbaya ni mlango wa uovu. Tabia mbaya ni mlango wa shetani kuendelea kuteka maisha yako. Tabia mbaya ni mlango wa adui kuvuruga hatima yako. Kila tabia mbaya yote unayemwona amepoteza kitu fulani, unayemwona alipoteza huduma, alipoteza, ndani yake kulikuwa na katabia kabaya. Kwa tabia mbaya, aidha ilikuwa ni hasira, aidha kiburi, aidha wivu, aidha chochote. Kwa tabia mbaya ni mlango wa adui kunyanyasa. Yote ambaye anakuta anaingia kwenye changamoto, hata katika ndoa, katika huduma, katika utumishi, ni tabia mbaya. So angalia katabia kabaya ndani mwako kasije kakawa ni sehemu ya shetani kupata mwanya wa kushtakia katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unabidi ujue kwamba huwezi kuvaa utu mpya bila kuvua utu wa kale. Huwezi kuvaa utu mpya, huwezi kuona baraka. Anasema ni nani ambaye anaweza akatia divai mpya kwenye vikombe vikuukuu? Divai mpya manake kama akitia vitapasuka. So huwezi ukatia utu mpya katika utu wa kale. No, uvue kwanza utu wa kale. Huwezi ukawa na vazi chafu alafu unataka kuvaa vazi safi. Vua kwanza vazi chafu alafu uvae vazi safi. Vua utu wa kale. Kama ni hasira ivue, kama ni usuda, kama ni uongo vua, uzinzi vua, kila tabia chafu yoyote, kila kiburi jitahidi uvue ili uvae utu mpya katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kristo ndiye kipimo cha tabia yetu. Kristo ndiye kipimo cha tabia yako. Kristo ndiye kipimo cha tabia yako. Kristo ndiye kipimo cha tabia za watu waliookoka. Yesu Kristo ndiye kipimo cha tabia za watu tuliookoka. Ndiyo kipimo cha tabia yako. So unabidi uangalie wewe uliyeokoka, tabia yako inamlingana Kristo. Kwa nini anasema kama jinsi yeye alivyoenenda na sisi tuenende vivyo hivyo? Kwa hiyo hakuna mtu anayesema ninaye Kristo kama aenendi sawa sawa na Kristo alivyoenenda. Kitabu cha Mathayo sura ya 11:29. Mathayo sura ya 11:29. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Jitieni nira. Maana yake tunabidi tuchukue katika yaliyo ya Kristo.
Na tujifunze kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia yako, swali ni kujiuliza, swali ni unabidi ujiulize, je, wewe tabia yako inafanana na Kristo? Wewe tabia yako inafanana na Kristo? Hilo ndio swala la kujiuliza. Watu wanavyokukosea, unavyokuwa pengine watu wamekuumiza, unajibuje? Kwa sababu mtu aliyeokoka anabidi awe ni mtu wa amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unabidi ujifunze upole wa Kristo. Yaani kila wasaa jifunze upole wa Kristo. Yesu aliuziwa lakini hakumtukana mtu. Akauziwa lakini wakamtemea mate, lakini jifunze upole wa Kristo. Kanisa lijifunze upole wa Kristo. Lazima ujifunze unyenyekevu wa Kristo. Yesu Kristo alimnyenyekea mdogo kwa mkubwa. Wewe je, unamnyenyekea kwa mdogo kwa mkubwa? Unyenyekevu wa Kristo. Nasema nyenyekeeni mbele ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Lazima ujifunze upendo wa Kristo. Yesu Kristo alivyowapenda. Mungu alivyotupenda. Lazima ujifunze upendo wa Mungu. Sema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Aliwaona ni wazinzi lakini akatupenda. Aliona tunafanya vitu vya ajabu lakini akatupenda. So penda, wapende wengine. Mtu mwenye upendo atawavumilia hata wanaotenda. Mtu mwenye upendo atavumilia hata walio wadhaifu. Ukiwapenda wengine hautaona madhaifu yao.
Amen.
Ukiwapenda wengine utaweza kuwasaidia wengine. Kwa nini watu wa leo hawawezi kuwasaidia wengine? Kwa nini pengine huwezi kuwasaidia wengine? Kwa nini watu wengi hawawezi kuwasaidia wengine na kuwavuta katika Kristo? Ni kwa sababu upendo umepungua. Upendo wa Kristo, inabidi ujifunze upendo wa Kristo. Lazima ujifunze msamaha wa Kristo. Yesu Kristo aliwasamehe. Yesu Kristo kwanza alitusamehe, alikusamehe wewe. Yamkini ulikuwa ni mtu ambaye umeangalia ambavyo kwa namna tofauti ulikuwa katika udhaifu, Mungu akakusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati ambapo mwenzako anatenda kosa, Mungu anakuangalia, alafu unamuona mwenzako ni kama ametenda kosa kubwa kuliko wewe ulilolitenda. Samehe, samehe, samehe ni 7 mara 70. Lazima ujifunze kusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna watu ambao wengine walipita katika maisha tofauti ya ajabu kabisa, maisha ya ujana wao ya ajabu kabisa, ya ubinti wao ya ajabu kabisa. So umeona mabinti wanapita katika maisha ya ajabu, usiwaone wale ni wapumbavu, no. Na wao bado wako katika nyakati za ujinga, wahubirie ili wapate kuokoka. Kuna watu ambao wanakosewa, wanaona wenzao wamefanya makosa makubwa ambayo hayastahili hata msamaha. Samehe.
Amina.
Lazima ujifunze utii wa Kristo, jinsi ambavyo Yesu Kristo alivyotii akanyenyekea. Alikuwa ni Mungu lakini akatii. Nasi vivyo hivyo tunabidi tutii. Lazima ujifunze huruma ya Yesu Kristo. Huruma, huruma. Kila tendo ambalo Yesu Kristo alilitenda ndiyo mwangaza wa matendo ambayo unabidi uyatende. Unabidi ujifunze uaminifu wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kuacha tabia mbaya yote inahitaji toba. Kuacha tabia mbaya aidha ni hasira. Kuacha tabia mbaya yoyote aidha ni matafakari mabaya inahitaji toba. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3:19. Matendo ya Mitume sura ya 3:19, maandiko yanasema, tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Ni maombi yangu kwako ya kuwa upate kutambua umuhimu wa toba, umuhimu wa toba na neema ya utakaso, umuhimu wa toba katika kuombea udhaifu wako, hasa katika tabia zako. Nifuatishe sala hii kwa imani. Nifuatishe sala hii kwa imani. Sema, Ee Yesu,
Eh,
asante
asante
kwa kunipenda.
Na kunichagua. Umenifundisha
Umenifundisha
ya kuwa
kuwa
nigeuzwe,
nigeuzwe
nifanywe upya
upya
katika mwenendo na nia yangu ya ndani. Ee Yesu,
Ee
ninaamini katika nguvu ya msalaba.
ninaamini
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 katika rehema
rehema
kwa damu yako Yesu Kristo.
yako.
Unitakase na udhaifu wa tabia. Unitakase katika udhaifu wa tabia. Uniongoze, unisaidie wakati wa udhaifu. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa rehema na fadhili zako. Ndiyo uliye mwingi wa fadhili na rehema. Tazama ndugu hao, tazama wanao hawa. Baba, wanaamini katika nguvu ya damu yako Yesu Kristo. Inanena rehema, inanena utakaso na badiliko. Ninakusihi Bwana, kila mmoja mmoja umpe neema ya kutambua kuwa kuna udhaifu ulioko ndani mwake, na kila mmoja umpe neema ya kuvua utu wa kale na kuvaa utu upya. Nia ya kila mtu ikapate kuwa ni safi, nia ya kila mtu ikapate kuwa ni njema, ili kila mtu apate kuyafanya mapenzi yaliyo yako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki na Mungu akuonekanie. Katika jina la Yesu Kristo.